Juzi nimeona nani ALIKIBA, rais kabisa wa Crown, aliposti kumuishi mfanyakazi mwenzake, akaposti kupitia nyimbo ya Diamond ile Happy Birthday, watu wakaanza kuzungumza, kumbe haya mambo yawezekana ya kimitandao ni yapo sana, lakini kumbe kikawaida watu wako vizuri huku na nini, maneno yalivyokuwa vile watu wanazungumza kwamba ALIKIBA katumia nyimbo ya Diamond na nini.
Kitambulisho.
Kwa nyinyi ambao mko hapa na ALIKIBA, ALIKIBA ni mtu wa namna gani hasa anapokuja swala kwa mtu anaoshindanishwa nao kwenye kazi kama kina Diamond mpaka anatumia nyimbo zao?
Mimi ngoja nikwambie kitu leo kwa faida yako, faida ya majirani zangu na faida ya watu wengine. Mimi Ali na Nasibu, mimi ni wadogo zangu. Na wote nimeishi nao vizuri na wote tunaheshimiana. Kwa kifupi, hicho unachokisema sijakiona, lakini kama kweli aliweka Rais ALIKIBA na alikiposti, basi ifahamike tu kuwa hiyo ndiyo sura ambayo inayoonekana na ndiyo iko hivyo. Sanaa sio chuki. Unajua wakati mwingine baadhi ya mashabiki ndio yale, na wao pia hawamaanishi kuwa wanaleta chuki, lakini ule mapenzi yao na mvutano wao wa kulia na wa kushoto, huku na huku. Sasa ile ndio inakuwa tena kama hasi na chanya, manake hivyo ndio inakuwa kama sumaku na bati navuta ile. Lakini mimi naamini sio tu Ali na Nasibu, hata kuna baadhi ya wasanii wengine ndani nje ya nchi, kawaida wakikutana salamu haigombi, maisha yanaendelea. Lakini kwenye kazi kila mtu na mipaka yake. Si mbaya, ni kitu kizuri, ni kitu kizuri tu. Kikubwa hakuna bifu, hakuna chuki. Bas sasa wewe unashangaa Ali kuweka nyimbo kwenye birthday ya Nice, alimuishi boss wetu Ray Jones.
Oh, okay.
Lakini hata Diamond mimi nishawahi kuona clip anaimba nyimbo ya Ali akiwa stejini.
Sasa
Kwa hiyo sisi ni watoto wa mama mmoja, Mama Samia, na mama yetu hapendi vurugu, mama yetu anapenda amani, mama yetu anapenda upendo, na sisi wote ni watoto wake. Kwa hiyo naamini kabisa kupitia nguvu ya mama, yani si mdogo mdogo, yani utaviona vingi tu tunaenda kuelewana, utaona mengi tunaenda kushikana, kwa sababu wanasema baba anaweza kuwa mtoto sio wa kwake, lakini mtoto ni wa mama, kwa sababu mama ndo anabeba mimba miezi 9.
Lakini hapo hapo nataka tutumalizie ya mwisho mwisho kabisa hivi. Crown na Wasafi, inawezekana kwenye nyinyi wafanyakazi kusiwe na ile conflict ya moja kwa moja, ile huko sura huku nje watu wanavyoichukulia wanaona kama nyinyi ni kuna ushindani hapa katikati, kuna chanya na hasi. Wewe kuna namna unafika stage labda unamwalika msanii kwa sababu anafahamu unatokea pande A, yeye ni labda ni B, anakataa.
Hapana.
Mashabiki wenyewe labda ukutana mtaani anakuambia bana RIYAMA bana, kwa sababu uko pale bana, si haiwezekani.
Yani Yani kabla hata hujamaliza, nashukuru Mungu watu wamekuwa sasa hivi pia wamebadilika kimtazamo, kifikra, wamebadilika. Unajaliwa kumpa mwaliko hata kama yeye ni shabiki wa upande wa pili, hata kama yeye yuko upande wa pili, anakuja yeye kama yeye. Na huwezi ukamwalika mtu alafu ukaanza kumhoji kuhusu upande wa pili, ukamhoji kwa upande mbaya. Hiyo kitu kwanza haipo, hata kisheria hairuhusu.
Okay.
Si. Kwa hiyo atakuja yule mtu au msanii atahojiwa yeye kama yeye. Yaani havihusiani kabisa kwamba hii brand hii ukaihusishe brand hii uiongelee hivi na hivi. Hakuna hicho kitu, hakipo. Alafu tusichokijua si binadamu wote, yani sisi ni kitu kimoja. Ukiachana na huo usanii, ukiachana na hayo mambo mengine, yani kibinadamu tu sisi mzunguko wetu ni mmoja, hasa wasanii, na tunakutana kwenye viwanja vimoja. Kwa hiyo hata ikatokea tunapishana, basi hata kwenye familia zetu tunapishana pia, tunagombana, tunahasimiana, lakini mwisho wa siku tunarudi kwa Mungu, alafu tunakuwa pamoja. Hiyo kitu ipo, usishangae hata P Squares tunaona bwana ni mapacha wale ndugu kabisa, leo wameelewana, kesho hawajaelewana, wamepishana. Leo wameelewana, si kwa ubaya, pengine kwa maslahi ya mziki wenyewe, pengine kwa maisha ya familia zao, ndio hivyo.
Hivi kuna nini hapa Crown? Kwa nini watangazaji bora wengi wanahusishwa kuhamia hapa? Ilianza kwa Kikeke mwanzo kabisa, kuna media nyingi zilikuwa namtaka. Juzi nimefanya naye interview, nilikuja hapa kwenye uzinduzi hapa nani kwenye kifurushi cha nini kingamuzi cha Azam ya.
Ndio. Nilikuona.
Nikazungumza naye akaniambia mwanzo kuna media nyingi ambazo zilimtaka, kubwa tu kutokea hapa Tanzania, lakini akachagua kuja hapa. Siku zinavyozidi kwenda kuna watangazaji ambao fununu zinatajwa kwamba wanakuja hapa. Ambangile pia ni miongoni mwa watu ambao wanatajwa pia kuja hapa. Na nikataka nifahamu kwa kweli kuna nini hapa tofauti na media zingine, ndio maana watangazaji wengi wanahusishwa kuhamia hapa Crown.
Kila kitu kina wakati. Kwa sababu hata hizo media nyingine pia zilivyoanza, kila mmoja alikuwa na ufalme wake, alikuwa na wakati wake pia, na kila mtu mimi naamini mpaka sasa ana watangazaji wake wazuri sana. Mpaka sasa kila media wana watangazaji wao wazuri sana.
Sasa.
Kwa maana hiyo kuwa Crown kuna kuja watangazaji wazuri, basi ni wakati pia, ni wakati wake Crown.
Huu ni wakati wa Crown.
Ni wakati wake Crown. Kwa hiyo haina ubishi, wakaribie kama mimi nilivyokaribishwa pia nimekaribia. Lakini narudia tena kusema sisi ni wamoja.
Ni kama wanasema sasa hivi Crown ni kama Yanga, kila mtu star.
Sisi ni kitu kimoja. Ni kweli, ni kweli.
Au Real Madrid.
Ni kweli, ni kweli.
Huku Mbappe huku Vinicius.
Ni kweli, lakini pia kubwa kuliko yote nidhamu, kubwa kuliko yote upendo, kubwa kuliko yote umoja. Wadogo wanaheshimu wakubwa, wakubwa wanaheshimu wadogo. Hapa hakuna vyeo. Hapa hata rais wetu ana cheo chake kwa sababu ni king, Rais Alikiba. Lakini kitabia, kimatendo, yani si mtu wa kutuvimbia sisi akifika hapa. Wote anaona ni wa kwake na wote anawaona tuko chini yake, anatuheshimu wote, sio kwa sababu tu dada Riyama, no, wote wafanyakazi tuliokoko hapa, waandishi waliokoko hapo, watangazaji, yeye kwake ni heshima.
Okay. Okay.
Na pia sikwambie mtu, heshima ni kitu kizuri sana. Ukimheshimu mtu atakuheshimu. Na naamini pia media nyingine zimefanya mpaka leo zimedumu na zinaendelea kudumu na zitaendelea kudumu kwa sababu ya heshima.
Heshima. Hivi EP yako umesikiliza pia? Ni ya namna gani hasa kwa kweli?
Nimesikiliza ya ile nyimbo ambayo alizindua juzi, nzuri sana sana, kaisikilize, nzuri sana ile ambayo alizindua.
Alikiba. Nyimbo gani kwako nzuri sana kutokea zile? Naielewa sana ile.
Nzuri sana sana sana, yani ni anajua pale, sijamwona Jay Melody, nilimwona mwenyewe tu Alikiba.
Jay Melody ndani pia mle ndani. Alikiba.
Lakini ni nzuri sana kwa sababu ilizinduliwa kipande kidogo tu, nzuri kama cheza, lakini matata sana na challenge huko, yani imepamba moto mtandaoni.
Kama teaser fulani hivi. Mwenye bongo flavor yake.
Mwenye bongo flavor yake ndo king.
Ndo king. Hana mpinzani.
Hapo sasa kwenye mpinzani hapo tunawaachia mashabiki.
Si ndio maana wanamuita king.
Si kwetu ni king, Crown ni king, ni rais wetu, ni king wetu.
Ndio. Kwenye muziki.
Lakini huko yani ndo kwenye yani tuseme ukizungumzia yani ushabiki, yani si tu umo umo, yani sasa ni humu tu.
That's it.
Lakini huko kwengine huko, kwa sababu kuna utawala, unajua kuna unaanzia utawala kwenye familia.
Yeah, sure.
Alafu pia unakuja kuwa mtawala wa kitongoji kama vile mjumbe, alafu unakuja kuwa serikali za mitaa.
Eneo.
Kwa hiyo kwa sisi kwetu sisi yani la kutuambia huna. Lakini huko nje tunawachia mashabiki wengine pia nao waweze kupata nafasi ya kusema.
Riyama, tumezungumza mengi sana. La mwisho kwa wasikilizaji wa Crown na kwako pia unaambia nini? Lolote la mwisho?
Mimi nachoweza kuambia ni kwamba tusimame kwenye upendo. Tusimame kwenye upendo, heshima. Hata kama ikatokea humpendi msanii au humpendi mtangazaji au humpendi mtu yote, sio lazima umtukane au sio lazima umwekee chuki. Wewe chukulia tu kwa labda damu zenu haziendani, alafu we deal na wale ambao unaona kwamba wewe damu zenu zinaendana, kwa sababu unayemchukia leo huwezi jua Ya Mungu mengi ndiye atakayekusaidia kesho.
Okay. Nataka nipate pointi tatu, imekuwa ni utaratibu ambao namaliza nao kwenye interview. Pointi tatu ya leo nataka
Hiyo leo mbona ushanioje ulikuwa huna
kila siku na hiyo leo utaiona baadaye. Pointi tatu zako nataka nizipate kwenye hili. Unamwambia nini hasa mdada ambaye anataka aingie kwenye mahusiano na anatafuta mwanaume ambaye kwake atakuwa sahihi? Kipi akiangalia cha kwanza?
Kitu ambacho mapenzi unajua yashauriki, eh? Mapenzi yashauriki.
Kweli?
Kila mtu ana mtazamo wake katika kupenda. Mapenzi hayashauriki. Kwa sababu nitakachomwambia nitakuwa huyo ni mimi sasa, sio yeye. Lakini cha kuweza tu kusaidia wadogo zetu ni kwamba hofu ya Mungu. Hakikisha mtu ambaye unampata, kiacha yote ana hofu ya Mungu. Hakikisha ni imani yako. Usitoke kwenye imani yako kaenda kwenye imani nyingine kwa sababu ya mwanaume au kwa sababu ya mwanamke. Nenda kwenye imani nyingine kwa sababu ya Mungu. Ulichosikia upande huo umekielewa, umekiamini, basi fanya, tenda kwa ajili ya Mungu, sio mahusiano.
Okay.
Lakini mwanaume au mwanamke, kubwa zaidi awe na hofu ya Mungu. Haya mengine yabaki kwenye nafsi yako na mapenzi yako.
Mtu gani hawezi kuwa rafiki yako kabisa, yani hata kidogo?
Mtu mnafiki, mtu mbinafsi, mtu ambaye anataka kuwa mimi, sio yeye, anataka kuwa mimi.
Ni wabaya sana.
Yani yule mtu anataka kuwa wewe, yani anakupiga vita sana. Yani anaongea vitu ambavyo hata yani kama chizi vile au kama mtu kavurugwa, anakuongelea vibaya, anakuchafua, afu ukiangalia ndani yake nafsi inamsuta. Una ubaya naye, ni ushamba tu na wa umaarufu mavi unamvuruga. Kwa hiyo mtu mimi hawezi kuwa karibu na mimi kabisa yani.
Zuchu na Nandy, msanii gani kwako ni pendwa sana?
Wote wawili.
Wote wawili. RIYAMA, nashukuru sana.
Haya.